Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wenyewe unakuambia kwa upande wa Simba ndilo kombe ambalo wamebaki nalo na matumaini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kuweka jitihada zote kuelekea katika mchezo huu, na Yanga Sports Club kwa mujibu wa afisa habari Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa tamko kwamba huu ndio mchezo ambao wanataka kwenda kuonyesha heshima mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba mara baada ya Yanga kushindwa kuifunga klabu ya soka ya Simba kunako michezo ya ligi kuu Tanzania, ambapo tumeweza kushuhudia timu hizi katika ligi kuu ya NBC zimekutana mara mbili, yani mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, lakini timu hizi hazikuweza kufungana goli hata moja. Lakini kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kufanyika katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 9:30 alasiri, basi lazima mshindi apatikane ili aweze kutinga hatua ya fainali. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kutangaza orodha ya wachezaji sita ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kabla ya kutangaza wachezaji hao, kocha huyu ameweza kusema kwamba amesikia taarifa kwamba Simba wana janga kubwa la majeruhi. Afu mara baada ya kusema hivyo kocha huyu aliweza kucheka kisha akasema wahongo hao wanatuzuga, akimaanisha kwamba majeruhi waliopo katika klabu ya soka ya Simba ni uongo na Simba wanatumia namna hiyo kuwazuga Yanga ili watoke mchezoni, alafu mwisho wa siku waje kupoteza. Lakini kwa mujibu wa Mohamed Nasreddine Nabi mwenyewe ameweza kutangaza orodha ya wachezaji wake ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga. Ni pigo kubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga kunako kambi yao huko katika mkoa wa Shinyanga, ambapo kwa upande mwingine Yanga ndipo walipoenda kuweka kambi. Tukaenda kuanzia kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kusisitiza na kutujuza kwamba mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi ni mchezaji ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha Yanga, lakini majeraha ndiyo yanayomweka nje na atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni David Bryson. David Bryson ni mchezaji wa Yanga, anacheza upande wa kushoto. Mchezaji huyu tunaona ana majeraha ya mara kwa mara ambayo anamweka nje. Ameweza kurejea katika kikosi lakini bado hajafiti 100% kuweza kuhimili mikiki uwanjani. Kwa hiyo David Bryson ataweza kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba. Mchezaji mwingine watatu ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Jora. Eric Jora ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga, lakini uhodari wake wa kutokudaka vizuri katika lango basi unamweka nje katika mchezo huyo, na huyo ni mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana. Sasa mchezaji wa nne wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana, taarifa hizi zimeweza kuthibitishwa na kocha wa kikosi cha Yanga ni Jumaa Shabani Soda Bemba ambaye aliumia akiwa anafanya mazoezi, na tunaona hata mchezo wa mwisho wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Biashara United mchezaji Jumaa Shabani aliweza kukosekana. Kwa hiyo Jumaa Shabani atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wawili ambao kocha ameweza kuwasimamisha kutokana na suala la kutoroka kambini, basi huyu si mwingine ni Godfather kutokea Bujumbura. Hapa tukienda kumwongelea Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ameweza kusimamishwa na kocha Mohamed Nasreddine Nabi ni mara baada ya kutoroka katika kambi ya Yanga na kwenda sehemu ambazo hazikuwa sahihi wakati sahihi, kwa sababu kocha huyo alikuwa na program maalum na wachezaji. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kusimamishwa na kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ni mchezaji Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga na amekuwa na Mfululizo wa mechi nzuri, na tunaona kwa sasa ameweza kuingia hata katika kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini Dickson Ambundo aliweza kutoroka kambini yeye pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuwafukuza katika kambi yake na mpaka pale ambapo ataporejea Dar es Salaam basi ndipo watakapoenda kuwasikiliza, lakini kwa sasa Nabi hataki hata kuwaona. Hii ni mara baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu kunako kambi Yanga iliyopo mkoani Shinyanga. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kutokana na mchezaji Ambundo, Saido Ntibazonkiza, Juma Shabani, Balama Mapinduzi, mchezaji Eric Johora, bila kumsahau David Bryson kukosekana kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Je, itaathiri kitu chochote? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.